Haya, swali lilikuwa ni kwamba ni wakati gani sasa ligi kuu inarejea mara baada ya juzi alivyoweza kuzungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amzungumzia Daktari John Pombe Magufuli kuhusiana na kusema kwamba angependelea kuona ligi ikirejea na atazungumza na wataalamu wake ili kuweza kuona hilo litakaa namna gani, na tukasikia kutoka kwa bodi ya ligi kwa maana TPLB pia Almasi Kasongo aliweza kuzungumza na kuweka wazi kwamba wanachosubiria na wenyewe ni tamko sasa kutoka huko serikalini. Sasa leo moja kwa moja wizara ya inayohusika, naweza kusema hivyo kupitia kwa waziri anayehusika pia, amzungumzia Waziri Mwakyembe, ameweza kuzungumza moja kwa moja na kupitia hapo Voice Kitaa TV kuweka wazi pia kuhusiana na ligi kuweza kurejea, lakini huku akiomba ama akisema kwamba timu zinahitaji kuweza kuwezeshwa kwa maana ya kuweza kupewa misaada, na kusema kwamba shirikisho la soka hapa nyumbani nchini Tanzania TFF, BMT na mashirikisho yote yanatakiwa kuweza kufanya mchakato wa kuweza kuwasiliana na FIFA ama shirikisho la soka ulimwenguni kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kupata msaada wa kifedha. Nitakufahamisha hapa ama utamsikia hapa kwa uzuri zaidi Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Harrison George Mwakyembe akizungumza moja kwa moja. Utaratibu haujabadilika kabisa, ni kuweza kujiunga kwa kusubscribe na baada ya hapo ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu. Asante na heshima kubwa sana kama ulishakwisha kufanya hivyo, na taarifa hizi zinaendelea kuweza kukufikia. Haya, maswali yalikuwa ni mengi leo, yanapata majibu kutoka kwa waziri mwenye dhamana ya michezo, namzungumzia Harrison Mwakyembe juu ya kuweza kurejea kwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Lakini pia swali lingine ambalo lilikuwa likiulizwa zaidi na wadau wa soka ni kwamba kuna baadhi ya timu ambazo zinaonekana kwamba ni dhaifu ile hali, kwa maana ya kwamba hazijiwezi, itakuwaje? Waziri ana majibu sahihi juu ya hili ama anatoa majibu kuhusiana na maswali yote ambayo yalikuwa yakiulizwa. Mwakyembe huyo hapa.
Mkutano wetu wa jana tumeazimia mambo mawili, sikutakiwa niyaseme, lakini niseme tu. La kwanza, kuwakumbusha wenzetu TFF kuwasiliana na FIFA. Lile dude lina pesa ya kutosha, naona kama limeanza kusaidia baadhi ya mashirikisho kuwasiliana na FIFA bila woga kwamba tuna hili janga, tunaamua kumalizia ligi zetu, lakini bila watazamaji hivi vilabu vinaweza kufika pale, wamefika uwanjani watu kabisa, hata pengine hata chakula wakula mchana. Sasa itakuwa ni kwa hiyo tuwasiliane na hiki chombo cha juu cha soka duniani. Lakini sio hivyo tu, tuna wenzetu wa UEFA, tuna wenzetu wa CAF. Hiki ni kipindi cha kuonyesha umahiri wa diplomasia ya michezo kwa viongozi tunaowachagua kuongoza madude kama hayo, kama TFF, kama BMT. Kwa hiyo wote nimewapa hiyo kazi kwamba hebu angalieni tufanye nini, hawa wanahitaji kushikwa mkono. Tusiseme tumefungulia, haiwezekani, lazima tuwashike mkono. Hilo la kwanza. La pili, tunaangalia na sisi kiwizara tufanye nini, kwa sababu hata kabla ya corona nilikuwa naona hii ratiba ambayo mwanzoni nilipoingia wizara nilikuta ratiba ya TFF haikuwa nzuri, haikuwa nzuri. Unamtoa mtu Mbeya kwenda Musoma, alafu anaenda Kilimanjaro, anarudi Mbeya, anarudi tena baada ya wiki mbili Musoma. Hebu tuangalie gharama, hawa watu wanaumia sana. Nadhani kwa kweli nimeona kama kila baada ya muda kuna maboresho yanafanyika, na kama nilivyoahidi, hata sisi wenyewe wizara tunaliangalia, kwa sababu mkuu wa nchi akishatamka, akituita, lazima tuwe na majibu yote haya. Ndio maana nimesema nimewaita wenzangu wayafanyie kazi haya yote haya, ili hata kesho kesho kutwa akituita waziri mkuu, akituita mkuu wa nchi, tunakuwa na majibu. Na ndio sababu tupo hapa, ndio sababu kurugenzi ipo, ndio sababu BMT ipo, ndio sababu TFF hapo, ndio sababu na mashirikisho mbalimbali, na wote nadhani leo hii tutaendelea na mawasiliano nao, watupe picha yao, tutafanya fanyaje katika kipindi kigumu ambacho tunacho dhidi ya gonjwa hili la corona.
Sawa, huyo ni Waziri Harrison George Mwakyembe, waziri mwenye dhamana ya habari, utamaduni, sanaa na michezo. Kwa hiyo hapo alisimama sasa katika eneo la michezo na umeweza kumsikia akizungumza ama akitoa baadhi ya majibu ambayo pia anaweza kusema kwamba kulikuwepo na maswali juu ya baadhi ya vitu ambavyo ameweza kuvizungumza na kuhusiana na kurejea kwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Sasa moja ya Vitu ambavyo amevizungumza waziri ni pamoja na kusema kwamba timu zinahitaji kuweza kupewa sapoti, inaweza kusema hivyo kwa maana ya kwamba sapoti ya kifedha, kwa sababu ya baadhi ya timu ambazo zinaweza zikashindwa kuweza kujiendesha baada ya ligi itakapokuwa imeweza kurejea. Tunafahamu hilo, na kwa asilimia kubwa timu zetu nyingi za hapa nyumbani zinamilikiwa na wanachama ambao wanachangishana na kuweza kufanya mambo kuweza kwenda vizuri. Sasa katika kipindi hiki cha janga hili la corona, kidogo uchumi, watu mbalimbali au hawa wanachama kwa asilimia kubwa unawezekana ukawa umeyumba na kusababisha baadhi ya vitu kutokwenda sawa baada ya ligi itakapokuwa imeweza kurejea. Kwa hiyo ametoa kama ushauri hivi kwa shirikisho kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kufanya jambo juu ya hilo. Lakini mbali na hivyo, baada ya waziri kuweza kuzungumza hivyo, wapo watu ambao ni wanahusika na masuala ya kifedha ama masuala ya mahesabu, jinsi ambavyo yanakwenda. Huyu ni mmoja wa wadau ambao yeye ni mhusika kwenye masuala ya fedha. Anazungumziaje? Je, ni kweli kwamba timu sasa zinahitaji kuweza kupata pengine labda mikopo kutoka sehemu mbalimbali, na vipi zinaweza kurudishwaje hizo fedha na mengine mengi. Sikiliza hapa, alafu nitarejea kuweza kukufahamisha mengine ambayo bado ninayo mengi zaidi.
Vilabu vyetu ukiangalia kwa undani haraka haraka kabisa utakuta vina mifumo aina mbili ya umiliki. Kwa maana kuna vilabu vinavyomilikiwa na taasisi, lakini kuna vilabu ambavyo vinamilikiwa na wanachama, yani jamii ile ya sehemu fulani wanamiliki klabu yao. Kwa vilabu vinavyomilikiwa na taasisi, sitaki kuvisemea sana kwa sababu ni mambo ya kitaasisi zaidi, na nilisikia baadhi ya taasisi wao wakawa wanasema kwamba sisi bado tuna uwezo wa kulipa mishahara wafanyakazi wetu na nini kila kitu. Lakini shida kubwa inakuja kwenye vilabu ambavyo vinamilikiwa na wanachama. Tushazoea wanachama ndio wanakuwa wanajitolea, wanachangia hivi vilabu, na ni vilabu maskini, by the way, ni vilabu maskini. Ukiacha tu kuchangiwa kwa wanachama, lakini wanategemea sana wale wadhamini wa kwenye ligi yetu. Mimi swala la gate collection siliangalii sana kwa sababu ukiliangalia utazikuta kwenye vilabu vingine kiukweli gate collection wanaoitegemea hapo ni mechi zao mbili tu, aidha acheze na Simba au na Yanga. Wakikutanaga wenyewe kwa wenyewe hakuna hela. Kwa hiyo ni mechi mbili tu, akutane na Simba, akutane na Yanga, full stop. Kuna mechi mimi sitaki kuitaja hapa, tena Dar es Salaam ilishachezwa, sawa, wakaingia watu 42, wakakusanya 126,000. Sasa huwezi ukazungumzia kwamba eti hii timu itaathirika kutokana na gate collection. Na timu nyingi kati ya hizo unakuta zishamaliza mechi zao za Simba na Yanga. Timu nyingi hizi za wanachama hizi zishamaliza. Kwa tunapoelekea kwenye kufungua ligi unakuta hawana hizo mechi za Simba na Yanga. Sasa tunarudi sasa kwenye swali lako liliniuliza kwamba wanataka wasaidiwe fedha ili waweze kuendelea na ligi. Ni kweli kusaidiwa lazima, kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni kwamba wale hivi vilabu ambavyo vinaendeshwa na wanachama, wale watu ambao tulikuwa tunategemea wachangie, kwa sasa hivi kutokana na hili janga la ugonjwa, wengi shughuli zao zimesimama, wengi shughuli zimesimama, na hata hao ambao wanamilikiwa na makampuni, makampuni kidogo na yenyewe shughuli zao kidogo zimelegalega kutokana na hili janga, umeona. Kwa hiyo kuna gap hapo, yani tunasema kuna gap limetokea la kifedha kwenye hivi vilabu.
Sawa bwana, huyo ni Isa Masud ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kifedha. Nafikiri umeweza kuweza kusikiliza kile ambacho ameweza kukizungumza na kuweza kutoa mchango wake juu ya kile ambacho pia Waziri Mwakyembe ameweza kukizungumzia, kwa maana ya kwamba timu kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo zinaweza zikapatiwa msaada. Lakini waziri ameelekeza zaidi katika shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania TFF, kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo pengine wanaweza kuweza kuwafikia shirikisho la mpira wa miguu duniani sasa au ulimwenguni, aizungumzia FIFA, na kuweza kuwashawishi kwa namna moja ama nyingine kuweza kusaidia katika kipindi hiki ligi itakapokuwa imeweza kurejea. Na vilabu vingi vinaalia, ama anaweza kusema kwamba vilabu vingi hii imekuwa ni changamoto kubwa sana, na ukichangia pia janga hili la corona ndo limeweza kuweza kuongeza kwa asilimia kubwa zaidi. Kwa hiyo wakati huo ligi itakaporejea, basi pengine tunaweza tukaona hivyo, na ukizingatia pia moja ya maadhimio ambayo yaliweza kuafikiwa ni kwamba ligi itakaporejea ama mara baada ya ligi kuweza kurejea, michezo itachezwa bila ya kuwa na mashabiki, yani timu zitakuwa zikicheza bila ya mashabiki. Lakini sasa ndio hivyo, inazungumzwa kwamba ni kweli kwamba huenda zile gate collection kwa maana ya fedha ambazo zinakusanywa kwenye viingilio zinaweza zikawa hazisaidii sana kwa vilabu vingine, kwa sababu ukitoa labda timu ikicheza labda na Simba au Yanga, pengine tunaweza tukazungumzia kuhusiana na masuala ya kukusanya zile fedha ambazo zitatokana na viingilio vya mashabiki, lakini tofauti na hivyo itakuwa ni ngumu. Na kwa sasa hivi vilabu vingi nafikiri mechi za Simba na Yanga zimeshakwisha kupita. Kwa hiyo ligi itakaporejea alafu tena kuchezwa bila ya mashabiki kidogo itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tunasubiria pia kuweza kuona kama waziri ambavyo ameweza kushauri, lakini pia watu na wenyewe wanaweza kutazama, kuchukua ushauri huo na kuona jinsi gani ambavyo timu hizo zinaweza kuweza kujiendesha mara baada ya ligi itakapokuwa imeweza kurejea. Baadhi ya nchi zinatajwa wenyewe wamekwisha kufuta ligi kwa maana ya kwamba hakuta kuwepo na msimu tena wa 19-20, na automatiki ligi ikifutwa maana yake ni kwamba nchi hiyo haitakuwa na mwakilishi kwenye mashindano ya nje, kwa maana ya mashindano ya kimataifa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo baadhi ya nchi taarifa zilizopo ni kwamba wamefuta, lakini wengine bado wanaendelea kuweza kujadiliana kuona jinsi gani ambavyo ligi zao zinaweza kuweza kuendelea. Kwa hapa nyumbani, kwa kanuni ambavyo zimekuwa pia zikizungumziwa japokuwa haziweki wazi, inasemwa kwamba hakuna kanuni ambayo inaelekeza kuweza kumpa mtu ubingwa bila ya ligi kuu kuweza kumalizika. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ili mtu akabidhiwe ubingwa basi lazima aweze kucheza michezo yote ya ligi mpaka itakapokuwa imekwisha kumalizika. Maoni yako ni yapi? Mtazamo wako muhimu sana kuweza kuandika hapa. Mimi nitapitia kila ambacho utakuwa umeweza kukiandika, na nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe, na nikutakia wakati mwema. Assalamu alaikum.